Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto. Kuna video bwana hapa ya pamoja kama nilivyokuambia kwamba siku ya jana Aziz Ki pamoja na Hamisa walikuwa kwenye tuzo za TFF ambako kiukweli ilikuwa ni moment nzuri, moment kali ya Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki kuonesha mapenzi yao. Na hapa kuna hii video bwana, kama ambavyo unamuona Hamisa akiwa amebeba tuzo ya Aziz Ki, wanaenjoy, wanafurahi, Aziz Ki yupo. Na hapa komenti za watu ni nyingi kweli kweli. Huyu akaja akasema Hamisa ni mchanganyiko wa Bruce Lee na Jet Li, hakuna pigo linalomshinda. Huyu akaja akasema pia kwamba oya, chama kayavaa tuishi naye au tumpotezee. Huyu akaja akasema ndugu zangu tutafuteni pesa jamani. Huyu akaja akasema walai. Huyu akasema kwamba huyu Aziz Ki inaonekana alikuwa mshamba huko kwao, kaja Bongo kaanza kuchangamka, au mimi macho yangu, yani anaonekana mitandao sio mambo yake kabisa. Huyu akaja akasema kwamba alikuwa bado ni mdogo sana jamani, kwa sababu kwamba huyu jamaa kwao alikuwa get kali, usikute kama kwa wakamiaji TZ atajuta. Yakaja akasema kabisa, yani hata utulivu hana kabisa, but he is still a kid by the looks. Yakaja akasema pia kwamba mi mwenyewe naonaga kama bado mtoto, ana mambo ya utoto utoto sana. Na huyu akaja akasema very very. Huyu akaja akasema sio Mtanzania huyo jamani, kwa sababu kwamba mwanaume smart anayejielewa hahangaiki na mambo ya mitandao, anakuwa busy na vitu vyake. Yakaja akasema kwamba wanawake wanapenda wanaume weusi, hawa weupe ni miduri. Yakaja akasema kwamba unashindana na wanawake kuwasema wanaume wewe ni Yakaja akasema sijajua, ila nachoamini mimi hata hawa wanaume weupe hawapendi wanawake weupe. Wanapenda ngozi za Kiafrika, black beauty nyeusi, weusi wa kuteleza. Kwa hiyo punguzeni shobo na wanaume weupe. Yakaja akasema Hamisa ahakikishe Tanzania tunabaki na mbegu za huyu jamaa. Sisi kama taifa tuna kazi nazo. Yakaja akasema ni muhimu zaidi kwa sababu kwamba shida hilo domo ndio litakuwa kikwazo kwa kizazi hicho. Yakaja akasema kwamba eti domo Mungu ndivyo alivyomuumba, au utakuja kupewa na wakwako meno yapo nje. Kwa sababu kwamba Mwenyezi Mungu hajawahi kukosea katika uumbaji wake. Wewe ni nani unayekosoa uumbaji wake duniani? Duniani ni mapito tu. Hii kabla hujafa hujaumbika, endelea kujikuta wewe ni mkamilifu. Yakaja akasema wanawake. Yakaja akasema subiri nipate hela zangu za mirasi, karibu zinatoka nitakutafuta. Anasema kwamba oh, huyo mwingine pia akaja akasema kwamba hao wakitoka hapo wanaenda kubanduana, niaminini mimi jamani. Yakaja akasema Hamisa ni mwizi, hakawii kumzalia mtoto amefanana na Billnass. Yakaja akasema pia kwamba Hamisa ni kama kigari cha oya, kinakufuata mpaka msikitini. Huyu akaja akasema pia kwamba mjue nini tajiri wa kike hata pendeze, sijui maana gani huyo. Yakaja akasema kwamba wachezaji wa Yanga kavaa hawajui. Kuvaa hawajui ndio alikuwa anamaanisha hivyo. Mwingine pia akaja akasema huyu hapa anasemaje huyo? Huyu akasema kwamba Hamisa mwizi kweli kweli, hapo utasema kweli upendo kumbe kazini. Yakaja akasema kwamba kwa hiyo ni wapenzi au marafiki. Yakaja akasema mbona mimi huwa sifikishwagi kileleni jamani. Yakaja akasema kwamba wanaendana sana mashallah, kwa sababu kwamba bora ajikite huko tu. Yakaja akasema kwamba nimemuona Zimbwe apewe chochote kitu na yeye. Mwingine pia akaja akasema kwamba huyu anapiga miguu yote, hana wiki foot. Mwingine pia akaja akasema anasemaje huyo? Anasema kwamba kama babu. Akaja akasema kazi ipo, akaweka emoji za kucheka kwa sababu kwamba hawaendani hawa. Akasema kwamba I agree Hamisa Mobetto can do better. Kwa sababu kwamba ngoja niendelee kufanya mazoezi nije siku moja niwape hii video na watoto wa Paula. Huyu akaja akasema pia kwamba Hamisa ana heka heka sana jamani, kama mawinga wa Kariakoo. Huyu akaja akasema kwamba Azizi hatulii, bize kuongea tu.
Sasa kwamba kapo kama Kabushman. Huyu akaja akasema kwamba ila Azizi na viatu. Huyu akasema kwamba sema basi na wewe si una like tu, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba ila wanawake bwana, huruma kweli kweli. Huyu akasema kwamba mji mgumu sana huu. Kuna mtu yupo kwenye 18 za kuibiwa huku jamani. Kwa sababu kwamba wamependezana sana. Kwa sababu kwamba love is a beautiful thing. Huyu akaja akasema, huyu hapa anasemaje huyo? Anasema kwamba Hamisa kwa kutembelea nyota. Huyu akaja akasema sema wanawake bwana ni viumbe jasiri sana. Huyu akaja akasema nani mwingine kaona wamependezana. Kwa sababu kwamba tatizo mnatafuta true love kwenye jiji la utafutaji au biashara, itakuramba mzee wangu. Huyu akaja akasema kwamba ila mademu. Sasa kwamba hizo nywele anajisikia vibaya. Kwa sababu kwamba jamani mshamba kapoa mno, usikute hata mzigo hali. Yakaja akasema inaonekana Aziz Ki ana nyegenye. Jamani. Yakaja akasema kwamba hata mimi ningelikuwa Azizi ningebaki Yanga bila kulipwa fresh tu. Yakaja akasema pia kwamba kwa hiyo hawa wapenzi kweli au biashara? Kwa sababu mayatima wa mapenzi utatusikia tukisema hawajapendeza. Yakaja akasema kwamba habari ya mjini ndio hii sasa. Kwamba habari ya mjini ndio hii sasa. Mpaka najiuliza Misso Misondo yuko wapi waungwana siku hizi? Kwa sababu kwamba bora walinyama vitani. Kwa sababu kwamba nimeyaona ile kwamba nimeyaona okay, hapa inaonyesha kwamba nimeiona ile nguvu ya mwanamke leo. Yakaja saira wanawake pesa bwana. Kwa sababu kwamba nafanya massage kifupi, kifundi na kihisia. Karibuni kwa huduma za Tigo pia zipo. Anafanya massage kiufundi na kihisia, huduma za Tigo pia zipo. Tajiongeza mwenyewe. Yakaja akasema mmeona mdomo wa Aziz Ki lakini yakaja akasema pia kwamba mbona kama last word amesema I want to kiss you.